Karibu tena mtazamaji wa BM Media. Leo tutakuhabarisha kuhusu kisa cha Nahumu nabii wa Mungu ambaye alitoa ujumbe mzito na wenye nguvu unaoashiria mwisho wa utawala wa kikatili wa Ashuru na mji mkuu wao Ninawi. Utangulizi wa Nabii Nahumu na context ya kihistoria. Jina la Nabii Nahumu lina maana ya mfariji au faraja, jina ambalo linaweza kuonekana kuwa linapingana na ujumbe wake mkuu wa uharibifu kamili wa jiji la Ninawi. Hata hivyo, kwa watu wa Yuda na mataifa mengine waliokuwa wameteseka kwa muda mrefu chini ya ukandamizaji wa milki ya kikatili ya Ashuru, ujumbe wa anguko la Ninawi ulikuwa kweli chanzo kikubwa cha faraja na tumaini. Nahumu alitabiri katika karne ya 7 KK, takriban miaka 100 baada ya Nabii Yona kupeleka ujumbe wa toba kwa Ninawi, ujumbe ambao ulisababisha toba ya muda mfupi na kucheleweshwa kwa hukumu ya Mungu. Lakini baada ya kipindi hicho, milki ya Ashuru ilikuwa imerejea katika ukatili wake wa zamani na hata kuuzidi. Walikuwa tishio kubwa kwa ulimwengu wote wa kale, wakijulikana kwa kampeni zao za kijeshi zisizo na huruma, unyang'anyi wa mali, kuhamisha watu kwa lazima kutoka makwao na mateso ya kinyama kwa wale waliowapinga. Walikuwa wameteka na kuiangamiza Samaria, mji mkuu wa ufalme wa kaskazini wa Israeli, na walikuwa wameiletea Yuda hofu na mateso makubwa mara kadhaa. Waliabudu miungu ya sanamu na walikuwa wamejaa kiburi na uovu. Kwa hiyo, ujumbe wa Nahumu ulikuwa jibu la kimungu kwa dhulma na ukatili uliokuwa umeenea ulimwenguni. Sifa za Mungu na azimio lake dhidi ya Ninawi. Kitabu cha Nahumu kinaanza kwa kutangaza sifa za Mungu na tabia yake. Yeye ni Mungu mwenye wivu ambaye hataacha uovu bila kuadhibiwa. Yeye ni Mungu mwenjiza kisasi, asiyesahau matendo maovu, ana hasira kali dhidi ya dhambi, lakini pia anajulikana kama mwepesi wa hasira, mwingi wa fadhili na kweli. Hii inaonyesha kuwa licha ya ghadhabu yake, Mungu ni mvumilivu na mwenye rehema, lakini uvumilivu wake una kikomo. Kwa Ninawi, kikomo hicho kilikuwa kimefika. Nahumu anaweka wazi kwamba Mungu ndiye anayesimamia matukio yote, hata yale yanayoonekana kuwa ya machafuko. Anatumia lugha ya kishairi kuelezea mamlaka ya Mungu juu ya asili. Bwana ana njia yake katika tufani na katika upepo, na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Yeye aukaripia bahari na kuikausha, na mito yote huifanya kuwa kavu. Basani hudhoofika, na Karmeli pia, na ua wa Lebanoni hunyauka. Nahumu 1:3-4. Hii inatukumbusha kuwa hata jeshi lenye nguvu kama la Ashuru haliwezi kusimama mbele za Mungu. Mungu anauliza, ni nani awezaye kusimama mbele ya ghadhabu yake? Na ni nani awezaye kustahimili ukali wa hasira yake? Nahumu 1:6. Jibu ni rahisi, hakuna. Kwa Ninawi, jiji hili kubwa na lenye nguvu, ujumbe mkuu wa kitabu ni kwamba Bwana ataliangamiza kabisa. Mungu ametoa amri na hakuna kinachoweza kuizuia. Kwa Israeli na Yuda, jiji hili lilikuwa ishara ya ukandamizaji na hofu, lakini sasa Mungu alikuwa amechagua kuondoa ishara hiyo ya uovu milele. Maelezo ya wazi ya uharibifu wa Ninawi. Nahumu anaendelea kutoa maelezo ya wazi na ya kutisha kuhusu jinsi Ninawi itakavyoangamizwa. Anaelezea tukio hilo kana kwamba linatokea mbele ya macho yake, akitumia picha wazi za uharibifu na machafuko ambayo yasingeweza kuepukika. Maandalizi ya vita na uvamizi. Ngoja, mtu wa kutawanya amekupandia wewe. Linda ngome, linda njia, jifungeni viunoni, jihimarisheni sana. Nahumu 2:1. Nabii anaona silaha za vita zikija dhidi ya Ninawi, magari ya vita yakipiga kelele mitaani na farasi wakirukaruka. Anaelezea hofu na kukata tamaa kwa wanajeshi wa Ninawi ambao wanakimbia kutoka vita, wakikanyana wao kwa wao. Kuvunjwa kwa ngome na malango. Ukuta mashuhuri wa Ninawi ambao walikuwa wakijivunia kwa sababu ya ukubwa na nguvu zake utavunjwa. Malango yake yatafunguliwa kwa adui na hakuna kitakachoweza kuzuia uvamizi. Malango ya mito yamefunguliwa na jumba la mfalme limeyeyushwa. Nahumu 2:6. Kihistoria, inaaminika kuwa mito ilifurika karibu na Ninawi na kuruhusu maadui kuingia, na jiji liliwashwa moto, likitimiza unabii huu. Kutekwa kwa miji na unyang'anyi. Ninawi ni kama dimbwi la maji, limekwenda. Simameni, simameni, lakini hapana aripoti. Nahumu 2:8. Wanawake wa Ninawi watatekwa na kupelekwa utumwani, na watumishi wao watapigwa na kunyanyaswa. Mali zote za jiji ambazo zilikusanywa kwa unyang'anyi kutoka mataifa mengine zitaporwa. Uharibifu na uharibifu na uharibifu, na moyo unayeyuka, na magoti yanateteleka, na maumivu yamo katika viuno vyote, na nyuso za wote zimegeuka kuwa nyeusi. Nahumu 2:10. Mwisho wa lango la simba. Ninawi ilikuwa ikijulikana kama lango la simba, ikimaanisha jinsi walivyowavamia na kuwameza mataifa mengine kama simba anavyoshika mawindo na kulisha watoto wake. Nahumu anasema, lipo wapi sasa makazi ya simba na pango la simba wadogo, walipokuwa wakitembea simba dume na simba jike na simba wadogo, wala hakuna aliwatisaye.
Nahumu 2:11. Hii inaashiria mwisho wa utawala wa ukandamizaji wa Ashuru na hakuna atakayewakomboa. Tazama, mimi niko juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitaziteketeza magari yako ya vita katika moshi, na simba zako wataliwa na upanga, nami nitaumaliza mawindo yako juu ya nchi, na sauti ya wajumbe wako haitasikika tena. Nahumu 2:13. Sababu za hukumu na umuhimu wake kwa siku zetu. Nahumu anafafanua kwa nini hukumu hii inakuja juu ya Ninawi. Sababu kuu ni ukatili wao usio na mipaka ada, udanganyifu wao anana, na ibada yao ya sanamu na uchawi. Walikuwa wamejenga milki yao juu ya damu, mateso na uongo. Mungu kwa haki yake hawezi kuacha uovu kama huo bila kuadhibiwa. Ole wa mji wa damu, umejaa uongo na unyang'anyi, mawindo hayapunguki. Nahumu 3:1. Nabii anaendelea kuelezea ghasia na umwagaji damu uliokuwa umejaa Ninawi. Walitumia uchawi na ukahaba wao kuwalaghai na kuwatawala mataifa. Mwishoni mwa unabii, Nahumu anasema wazi kwamba hakuna atakayeihurumia Ninawi. Nahumu 3:7. Kila mtu akusikia habari zako atashangilia juu yako, maana ni nani ambaye ubaya wako haukuupita siku zote? Nahumu 3:19. Hakuna atakayeomboleza kwa ajili yake, kwa sababu mateso waliosababisha kwa wengine yalikuwa makubwa sana. Na kweli, Ninawi iliangamizwa kabisa mnamo 612 KK na jeshi la Wababiloni na Wamedi, na haijawahi kujengwa tena kwa ukubwa wake wa zamani. Safari ya Nahumu inatufundisha mambo kadhaa muhimu yanayofaa hata katika dunia yetu ya leo. Moja, Mungu ni mtawala mwenye haki kamili. Mstari wa kitabu hiki kinathibitisha kuwa Mungu yuko juu ya mataifa yote na atahukumu uovu popote ulipo. Hakuna nguvu yoyote ya kisiasa au kijeshi inayoweza kujivuna au kusimama mbele za ghadhabu yake anapoamua kuhukumu haki. Mbili, kiburi huja kabla ya kuanguka. Mstari wa Ashuru walikuwa wamejaa kiburi na kujiona wenyewe kuwa wasioweza kushindwa au kuguswa. Nahumu anatukumbusha kwamba kiburi hicho kinachojidhihirisha katika ukandamizaji na udhalimu ndicho chanzo cha anguko lao. Tatu, haki itatimia. Kwa wale wanaoteseka chini ya ukandamizaji, ujumbe wa Nahumu unatoa matumaini makubwa. Mungu anaona mateso yao na atatumia haki yake kuwalipiza kisasi na kuwakomboa. Ingawa Mungu ni mvumilivu, kuna hatua ambayo uovu hauwezi kuvumiliwa tena. Nne, faraja kwa waathirika. Ingawa ujumbe wa Nahumu ni wa uharibifu, ulikuwa ujumbe wa faraja kuu na matumaini ya ukombozi kwa Israeli na mataifa mengine yaliyokuwa yakiteseka chini ya utawala wa kikatili wa Ashuru. Unatukumbusha kwamba Mungu daima husimama na walio dhaifu na wanaoonewa. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa mafundisho ya kibiblia.